الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في محكم كتابه العزيز الحكيم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، الآية. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. آمين آمين آمين. حضرون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumekusanyika usiku huu kukumbuka mazazi ya mtume wetu Muhammad, mtume ambaye ameletwa kawakuta watu wakiwa kwa lugha ya kule nyumbani, lumwage lumwage, fimbo msangulani, kila mmoja na lake, akawaweka pamoja, akawakusanya na hatimaye wakaweza kufanikiwa katika mambo yao wanayoyakusudia. Kumbe ili tufanikiwe katika mambo yetu, umoja na mshikamano ndio chanzo cha mafanikio. Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya mengi yaliyomkuta alihamia Madina. Pale Madina, pamoja na mengi yaliyoko, lakini kulikuwa na makabila ya Mayahudi makubwa matatu: Banu Quraidha, Banu Nadhir na Banu Qainuqa. Lakini pia pamoja na mengi kulikuwa na makabila ya Waarabu makubwa mawili, Ausi na Khazraj. Yako mengi, lakini timu tano hizi, makabila haya matano, Ausi moja, Khazraj mbili, Banu Nadhir tatu, Banu Qainuqa na nne, na Banu Quraidha tano. Makabila haya Banu Quraidha, Banu Qainuqa na Banu Nadhir Mayahudi, Ausi na Khazraj Waarabu. Timu hizi miongoni mwa mambo waliokuwa wakiamisi sana ni kule kutofautiana na kuuana. Waobi yao walikuwa wanapenda kweli kule kutofautiana na kuuana. Ilifikia hadi mtu anakosa yule wa kumchokoza na wa kumpiga, atafuta ndugu yake, huyo huyo anapiga, pamoja na kuwa ndugu yake, lakini yeye shida yake ni ile vita aone inaendelea, machafuko, umwagaji damu, furaha akiona hali hiyo. Baada ya jamii kukaa vyema, mmoja kati yao siku moja alikaa akakumbuka enzi yake, akakumbuka enzi, chukua panga lake karusha juu, likiwa linashuka akadaka, akasema, wa ahyanan ala bakri akhina illa lam najid illa akhana, enzi yangu maskini, mara nyingine Panga hili lilikuwa linatua katika mwili, katika tumbo la ndugu yetu. Illa najid illa akhana, kama hatukupata wa kumpiga ila ndugu yetu. Wa ahyana ala bakri akhina illa najid illa akhana. Haya ndio yalikuwa maisha yao. Alipokuja Muhammad anataka maeneo yale yawe na maendeleo, yawe na mafanikio. Na kwanza kabisa aliwakusanya hawa wanaokubali kukusanyika wawe kitu kimoja. Aliwakusanya Aus na Khazraj waache ule mchezo wa kuchinjana, kuuana, wawe kitu kimoja ili taifa lao liwe na mafanikio. Umoja na mshikamano ndio chanzo cha mafanikio. Waislamu pamoja na mengi, lakini Mtume aliwaambia, alaikum biljamaa innama yaakulu dhibu min alghanami alqasiya. Alaikum biljamaa, jitahidini mno muwe wamoja katika mambo yenu, mshikamane katika mambo yenu ili mfikie kwenye mafanikio, muwe na umoja na mshikamano, si vinginevyo ni hivi tu. Innama yakulu dhibu min alghanami alqasiya, hata mbwa mwitu hushambulia katika kundi la mbuzi wale waliokuwa, yule aliye mbali na kundi, aliyejitenga na kundi. Tunapokuwa wamoja, hata mtu anapokuja kutaka kutuvamia, kwanza anatafakari, unaweza ukawaingia wale kwa mshikamano wao ule unaweza ukawaingia. Lakini akija akitisha pale, akiona kila mmoja yuko kwake, anaingia kwa wepesi, anawashambulia na kuwaparaganyisha katika umoja wenu. Alaikum biljamaa fa innama yakulu dhibu min alghanami alqasiya. Jitahidini sana ili mfike kwenye maendeleo, muwe wamoja, ili muwe na mafanikio, muwe wamoja. Haya ndiyo mafundisho ya yule tuliyomkusanyikia hapa usiku huu, tuwe wamoja. Qur'ani haikuwa nyuma, kwa sababu ndio mwongozo wa maisha, kuhimiza umoja. Iliwaanza wale Aus na Khazraj kuwakusanya wawe wamoja, halafu ikatutajia mafanikio walioyapata. Waambie, wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kumbukeni neema zake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala pale mlipokuwa maadui, idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, Mungu akakufanyeni kuwa wamoja, katengeneza nyoyo zenu. Hatima ya nini? Faasbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema zake Allah subhanahu mkawa ni ndugu wenye kupendana. Ndugu Waislamu, umoja na mafanikio ndiyo chanzo cha mafanikio. Umoja na mshikamano ndiyo chanzo cha mafanikio yetu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na wala msisambaratike, msifarakane. Allah hakutukataza kutofautiana, alichotukataza ni kufarakana, wala tafarraqu. Kutofautiana ni maumbile, tofautiana ni maumbile, haiwezekani hata siku moja. Kwa kuwa wewe kwenu Kuruti unapenda fume duvi, basi nami nipende, hiyo haiwezekani. Lazima tutofautiane. Kutofautiana kwetu kusitupelekee tukafarakana, ndilo alilolikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na wala msifarakane, ili mfikie kwenye mafanikio katika mambo yenu. Jitahidini muwe wamoja na wala msifarakane.
Ndugu Waislamu, sehemu yoyote yenye mshikamano, sehemu yoyote yenye umoja, mafanikio huja yenyewe automatic yenyewe. Na sehemu yoyote yenye mfarakano, mafanikio hayaji. Hata ukijitahidi kufosi hayaji. Unavyoona vile ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa anasema, umirtu an ukallima an-nasa ala qadri uqulihim, sema na watu kwa mujibu wa uwezo wao wa kufahamu, kwa mujibu wa akili zao. Vijana, kama timu yoyote, beki yuko pale mbele, mpira umekuja, akasema si jukumu langu kushinda, ni la forward hilo, mimi jukumu langu kuokoa timu hiyo, haifanikiwi. Na pia forward atakapokuwa yuko nyuma, halafu mpira ukija, akasema si jukumu langu mimi kushinda, hilo jukumu la maforward, mimi jukumu langu kama la mabeki, sio jukumu langu kuokoa. Jukumu la kuokoa ni la beki, mimi forward nasubiri kule mbele, huyu huku nyuma atafungwa tu, na akifungwa yeye ndio imefungwa timu nzima. Jitahidini muwe wamoja. Forward, wewe jukumu lako kushinda, unakuwa mpira uko nyuma na wewe ukoa kama anavyokuwa beki. Beki jukumu lako ni kuokoa, hiyo ukiwa kule mbele na wewe shinda kama anavyoshinda forward. Hapo kwa mshikamano huo mafanikio yatakuja. Ndio maana neno team hakuna herufi I. Neno team kwa Kiingereza halina herufi I, ili kuondoa ile umimi, ili kuondoa ule umimi ule anania, hakuna, ili kuondoa umimi amkata, hakuna, sote ni kitu hiki. Ili tufanikiwe tunatakiwa tuwe pamoja. Nirudi kwenye madrasa zetu ambazo tumekusanyika hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nami nikae chini. Ndugu zangu, changamoto nyingi zinazozikuta madrasa zetu ni pale tunapoamua kufarakana, pale tunapoamua kila mmoja na lake, basi madrasa kuanzia hapo bye bye. Na tukiamua tuwe wamoja, mafanikio kwenye madrasa hiyo yatakuja. Alaikum biljamaa, jitahidini kuwa wamoja, jitahidini sana muwe wamoja, msifarakane. Lakini huyu mbona anaonekana yeye zaidi? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Tukiwa pale kundi moja, lazima kuna mmoja aonekane yuko juu, wengine tuwe chini. Haiwezekani wote tuwe hivyo, na hizo ni fadhila zake Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Ili tuwe na mafanikio katika mambo yetu, tukubali kuwa wamoja pamoja na kuzingatia nini? Alfuruqul fardiyya, tofauti zile za mtu mmoja mmoja tuzizingatie, lakini tukubali kwamba tuwe wamoja ili tufanikiwe. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, moja miongoni mwa maneno mashuhuri aliyoyasema alisema, ukiltu yauma ukila thawru al-abyad. Alitoa mfano wa simba watatu walikuwa katika kichaka, fi ajimma, sambamba na simba wale katika kichaka kile, samafuat, ng'ombe watatu walikuwa ng'ombe watatu katika kichaka, sambamba na wale ng'ombe alikuwemo simba mmoja. Simba huwa anakula kisamvu kwa kawaida yake, nyama huwa anakula nyama kwa kawaida yake. Sasa kwa kuwa simba kula kwake ni nyama, na mule ndani ya kile kichaka wamo, anawatamani, lakini anaogopa kufanya lolote kwa sababu wale wako pamoja watatu na yeye yuko peke yake. Njia pekee ya kufanikiwa alichokifanya ni kuwatofautisha, kuwagawanya wale. Mmoja alikuwa simba mweupe, mwingine mweusi, na mwingine ni yule wa brown. Alichowafanya huyu mweusi na brown wawe kitu kimoja, yule mweupe awamtenge awe peke yake, halafu akawafuata. Hivi nyinyi mnajua kwa nini yule alikuwa peke yake?
Hapana, anajifakharisha kwa rangi yake na anakuonekea wachafu. Kila kweli wakimsogelea yeye anajitenga na wao, na yule aliwaambia wale wenzako wanakuona wewe unajivuna. Kwa hiyo simba yule akawa peke yake, ng'ombe akawashauri, hivi mnaonaje kama yule nitakula mimi, yule nitamshambulia, alafu litasfu lana al-ajilla, ili hichi kichaka kiwe special kwa ajili yetu, yule tumuondoe. Mimi rangi yangu ndio mnaiona kama nyinyi. Yule anajivuna na rangi yake nyeupe, kama bwana mshambulie, kama ndio hivyo kweli, kula. Simba hapa. Lakini tumzee simba tunasema anakula mchicha, nyama, wabaki wawili anawatamani. Pamoja na kuwatamani kule, lakini anahofia kuwashambulia wakiwa wawili pamoja. Alichokifanya akawatenganisha tena wale wawili. Mwenzako yule unamwona ana huzuni tokea siku alipoliwa yule simba wa rangi nyeupe. Ndugu zangu, yule simba alipowatenganisha vile, kilichobaki kwamba mimi na wewe rangi zetu zinafanana, yule mweusi anasikitika kushambuliwa kwa yule mweupe. Unaonaje uniruhusu na wewe nimle ili litasfu lana ajimba, kichaka kiwe kisafi kwa ajili yetu. Akamwambia kula, akamshambulia na yule mweusi, wakabakia wawili. Mwisho akamwambia, siku ilipomjia tena hamu ya nyama, alimwambia yule mweusi, yule wa rangi ile ya brown, inni akuluka la muhala, wewe sikuombi na kushambulia tu, si vinginevyo, kwa sababu kabaki peke yake, kawatenganisha kwa kila siku anakula mmoja. Alipobaki peke yake akamwambia inni akuluka la muhala, mimi nakushambulia wewe na si vinginevyo. Kweli yule ndo akamwambia, basi kama ndio hivyo, naomba nisali sala zangu za mwisho, naomba nisali sala zangu za mwisho. Akamwambia sali sala zako za mwisho. Ndo akasema ukiltu yauma ukila thawb. Kumbe huyu alikuwa anatuchoja, huyu alikuwa anatugombanisha na malengo maalum. Mimi kumbe leo mimi namalizwa, lakini nimeshaliwa tokea siku nilipotoa kibali aliwe yule ng'ombe mweupe. Ukiltu yauma ukila thawb. Na sisi kwetu ndio haya, la haula huwa haitangulii, la haula haitangulii. Sema la haula, ushaumia zamani. Anaweza akatoka mtu huko, kidudu mtu huko, akaja kututenganisha katika eneo letu, tukatofautiana, tukamwona yule kule hafai na mimi ndio ninafaa, na mimi najiona na yule ananiona mimi sifai, yeye ndio anayefaa. Akishafanikiwa lengo lake hilo, na nyie mkigundua aya, tumeharibu hiyo, la haula, la haula huwa haitangulii. Ndugu zangu, ili tufanikiwe katika mambo yetu, tuwe na umoja na mshikamano. Hadhara zetu hizi, anaweza akatokea mtu mmoja atoka alikotoka huko akaona haya, nyinyi mnafanya yale, la haula wala quwwata illa billah, jahannam yaslawnaha wa bi'sa alqarar. Halafu nyinyi mkakubaliana na yule kwa adilla, maandiko. La yalzamu min sihhati dalili sihhatu alistidlal, la yalzamu min sihhati dalili sihhatu alistidlal. Hatusemi dalili aliyoitoa sio, ila wajhu dalala aliyotumia ndio sio. La yalzamu min sihhati dalili sihhatu alistidlal. Inawezekana akatutenganisha mtu zile hazifai, akaja na aya. Aya sio dhaifu wala sio mansukh, ni kweli kabisa aya aliyoitoa ndio dalili kweli ya hapo. Lengo lake akuparaganisheni, akisha kutofautisheni anafanikiwa lake. Nyinyi mnakuja kujuta siku ambayo la yanfa'u an-nadam, majuto hayana tena manufaa. Ndugu zangu, tupo kukumbuka mazazi ya Mtume. Mtume miongoni mwa mambo muhimu aliyoyafanya baada tu ya kuhamia Madina, aliwataka watu wawe wamoja ili jambo liweze kusonga mbele. Kwenye maeneo yetu tujitahidi tuwe wamoja ili tufanikiwe katika majambo tunayoyakusudia. Tunapotofautiana, sehemu hiyo haileti maendeleo. Madrasa, zawia, msikiti, lazima tuwe wamoja ili mafanikio yapatikane. Kinyume na hapo, mafanikio hayaji. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, alaykum biljamaa fa innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanami al-qasiyah. Tuwe wamoja, tukijitenga tujisababishie wenyewe matatizo. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.